Ya uchaguzi na mipaka ikiendelea kuwaidhinisha wagombea wa viti mbalimbali, baadhi ya wagombea wa kibinafsi wametoa malalamishi yao kuhusiana na jinsi uchaguzi utakavyoendeshwa ifikapo Agosti 9. Ni hali iliyowafanya kutia shaka kuhusiana na uwezo wa IEBC na kuendesha shughuli hayo ipasavyo. Fatma Bogu na mseto wa taarifa hizo.
Huko Thika, wagombea wawili wa kiti cha ubunge Alice Ng'ang'a wa United Democratic Alliance pamoja na Bishop David Ngari Gakuyo wa chama cha Jubilee waliidhinishwa na tume ya IEBC kugombea kiti hicho. Wawili hao ni miongoni mwa wagombea 17 wanaong'ang'ania kiti hicho katika uchaguzi unaokuja. Na Kirinyaga, miongoni mwa walioidhinishwa ni Kamau Murago kuwania kiti cha useneta wiki moja tu baada ya kushtakiwa kwa tuhuma za ulaghai wa zabuni ya shilingi bilioni 8.8 katika kampuni ya KPA. Ni kesi ambayo mwenyewe anadai inachochewa kisiasa kama njia ya kumng'atua ulingoni. Akiongea wakati wa kupokea cheti chake, alipongeza tume ya IEBC kwa kumuidhinisha. Na huko Baringo ni hali ya mwenye nguvu mpishe, tume ya IEBC ilimuidhinisha William Cheptumo wa chama cha UDA ambaye anatarajiwa kumenyana na Gideon Moi katika kiti cha useneta. Ni hali ambayo itamhitaji naibu Rais William Ruto kuonyesha nguvu zake katika kumenyana na Gideon Moi kutoka Azimio la Umoja.
We have a number of polling stations today where our people cannot access to participate in the elections. It is prudent and it is a responsibility of the government to ensure that security is returned to those areas. You remember you have only 2 months to go.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.